Mahali ndio nifike kwa plot yenye huwa nakaa. Nilipata mamorio hapo wakiwa wamejiami. Sasa mimi unajua niko peke yangu, hakuna mtu, watu wameshalala, hakuna venye naweza jisaidia. Unaona?
Saa ngapi?
Saa 4 watu walikuwa hiyo njia, saa 4 ikifika main gate inafungwa. Sasa mimi soja wapo ananijua. Unaona? Nikifika hiyo masaji anajua mimi nakujanga late, ananifungulia naingia ndani. Sasa hapo ndio before nifike kwa gate.
Alikuwa amekukosea sana.
Bro,
Sana kabisa. Lakini hakufanya poa, si ndio?
unajua kama sijakataa.
Alifanya vibaya.
Mimi ile kitu iliniuma tu ni vile tu nilienda kuomba msamaha kwake akakataa.
Hukumpiga lakini.
Mimi sikumpiga.
So si wewe.
Si unaona mimi kama ingekuwa ni vita hata singekuja huko kuomba msamaha, tungepata ningemtafuta.
Lakini naona kama majina ilitajwa na hao wenye walitumwa waliambiwa taja majina fulani, taja majina fulani, mwingine kuconfuse mwenye amepigwa akuja kusema ni majina fulani ilitajwa, kumbe ni wengine tofauti.
Lakini inaweza kuwa mimi anataka kuniharibia jina. Hata huyo jamaa mwenyewe anaweza paga jama. Apigwe. Isemekane ni mimi.
Jamaa yupi huyo?
Huyo tu mwenye JansJez mwenye anapigwa. Si anaweza toa nini zake aseme mimi ndiye namtumia jama apigwe. Hey, that's why mimi nakwambia wewe fanya investigation tu wewe mwenyewe. Juu mimi sitaki kitu ikuwe hata ni mimi nafanya. Juu mimi sitaki ifike hata ni police case, my friend. That's why nilikuwa nakuja huko kutafuta amani, tujuane na hii, tusikizane na huyu jamaa, hiyo story hii iishe. Sasa vile naona inaenda hapa itaelekea tu police case na mimi sitaki hapo bro.
Hiyo police case ishafika polisi. Kesi iko polisi tayari. Ako na nini? Hii ya kuchukua ni inaitwaje?
P3. Amechukua P3.
Ako nayo. Wanasema tujifiche ndani, tusitoke nje, kwani mimi ni mwanamke? Ah, kwani mimi ni mwanamke? Ah, kwani mimi ni mwanamke? Ogopa Mungu sio binadamu. Ah. Ogopa Mungu sio binadamu. Ah.
Kwa mitandao, mi ndo mama yao, eti ni kiki na baby ya mfiki. Pigwa miti, mi ndo mwenyekiti, Kanairo na tesa hata bila pesa.
Mwenye kitu na kitu na pesa kina tereso na presho na pesa nikuje kwako. Mambo vipi? Rada ni gani? Ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Au vipi? Make sure umesubscribe kama hujai subscribe, na kama ni mara ya kwanza kufika hapa usubscribe. Kusubscribe ni hapo chini, kama hujui make sure you subscribe. Tuko Kashie Westlands, yuko ndani. Aha. Mnajua mkiniona mnajua nini inaendelea. Mkiona ujamaa mnamjua, mwe muonaona kwa video YouTube. So kuna vitu tunafuatilia hapa. Mliona kijana aliumizwa, aligongwa kichwa. So kuna venye na tunajaribu kuchunguza tuone ukweli uko wapi. Bro, mambo vipi?
Mimi niko fiti.
Uko fresh?
Niko fresh.
Na nashukuru sana uniweke hivi. Nashukuru sana umekubali mwitikio wangu wa kufika huku.
By hata nimefurahia kukuona.
Ama ni mwito wangu.
Nimefurahia kukuona juu. Ni siku mingi kutoka tupatane huko tao wakati ule.
Ile siku nikawaambia mkuje tutumit na yule, unajua yule pesa yako akanipigia anaitwa nani? Changes.
Ya JansJez.
Yeah, sasa unajua madhara walionyesha uliona?
Si nilikuja huko kuomba msamaha by the way, mimi nikapata jamaa anataka tu kutoa furugu vita. Mimi nikaona mimi siwezani nikajitoa. Si hata wewe uliona mimi by the way mimi nilijitoaga huko.
Ni ulijitoa tu kimwanaume.
Juu mimi nilikuwa nakuja kuomba msamaha. Ai, mimi nikaona jamaa anazusha, anataka tu vita, mimi sipendi vita. Although hata kama makosa ilikuwa, mimi nilikuwa nakuja tuongee na yeye, lakini yeye alikataa.
Muongee.
Mimi ningefanya aje bro?
Na nikuulize bro.
Yeah.
Yes, ilifanyika ikafanyika. Alikuwa akupigia tukakusaidia, unaona? Na alikuwa na nguvu sana.
Anajifanyaga kona nguvu sana.
Alijifanyaga.
Anajifanyaga kona nguvu lakini mimi sipendagi vita bro.
Ndio maana ukafanya venye ulifanya.
Aje tena.
Sasa yako wapi?
Mimi nimekaa sana bila kumuona.
Bro, unajua sisi nimekuja kukusalimia tu, sijakuja kwa ubaya. Yeah, kukuja kukusalimia tu, mambo ishe, stories ziishe, sina ubaya na wewe. Mimi nakuheshimu kama ndugu yangu. Na pia yeye rafiki yako namheshimu kama ndugu yangu pia. Sasa nyinyi ni mandugu.
Na nikukuuliza hivi, yuko wapi saizi?
Yeah. Sasa mimi siwezi nikakwambia place yenye yako. Juu mimi kutoka tuachane huko hatujaipatana tena.
So huko unataka vita na yeye ukaachana roho safi.
Mimi sitaki vita. Mambo ya zogo sitaki. Mimi nilikuwa nataka tu tubonge hiyo story hii na tusikizane. Yeah.
Unajua kuna kitu inaendelea saizi, kuna uchunguzi unaendelea na mimi nimekuja kufuatilia, nataka kujua ukweli. Ni mimi ndio nisababisha. Ya kwanza nikafanyia, ya pili nikafanyia, nikamfuata nikaona ni mgonjwa saizi.
Ai, ni mgonjwa. Wapi tena?
Unajua ni mgonjwa ameumizwa usiku, amepigwa pigwa usiku, alipigwa.
Amepigiwa tena wapi?
Unajua wewe ndio na rafiki yako unahitaji kujua.
Sasa mimi kutoka hiyo time wakati niliona hataki mambo zangu, mimi niliachana kwanza na yeye ajikarange.
Aive.
Aive ajitest, akikuwa sawa atakuja tuongee na yeye. Sasa kama hataki mimi kwanza mimi nikakaa mbali na yeye. Hata hiyo mtaa siku hizi siishi huko. Mimi hata wakati tuliongea naye ukaniambia unataka tuongee. Sasa hata uliona nimefika huku leo. Juu sitaki story zake mimi.
Anapigwa. Akasema kuna mtu alitaja majina, sisi si nini mabibi, akataja mambo na mabibi, bibi yako tena usijui na nini. Unajifanya unajua sana. Hiyo usiku mtu akapasua simu yake. Akaipiga msumari mwanzo ikaenda mwisho, ikapasuka kioo.
Sasa maybe tupatane na yeye explain vizuri. Maybe kama kuna mtu alitajwa jina aseme ni nani. Juu mimi sina soko na yeye. Kama alichapwa, mimi si yuko hapo na hata story kama hiyo sijasikia isipokuwa ni wewe unaniambia. Juu mimi nakwambia kutoka hiyo siku hatujaionana naye, hatujaiongea naye. Mimi ni mlenga juu. Huyo jamaa niliona tu anataka tu vita vita. Mimi nikaona heri ni mle.
Ni mlenge.
Na tulikuwa tunaishi place moja naye, mimi nikahama, nikatoka huko by the way. Mimi nakaa kwa best yangu mwingine kwa juu sitaki vita.
Sasa ilikuwaje mtu akampiga na mtu akapasua simu akamwambia siwezi sijui ni adili mabibi unajifanya sana uko na bibi. Mimi niliona tu nikuja nikuulize kama ni wewe ni sawa.
Ai mzee, mimi
Kama si wewe, mimi hata ukisema ni wewe bro, mimi siwezi ambia mtu.
ai hapana, mimi sijampangia.
Ulimset kabisa ikaivana. Hiyo deal ni noma, lakini wewe ni mnoma bro.
Ai zi. Ai zi. Mimi siwezi, baba siwezi kubali.
Wallahi.
Sasa nampiga na ni alifu yangu.
Na watu.
Siwezi kubali kama mimi mwenyewe nilijitolea na nikakuja huko tubonge na iko haja gani mimi nimtumie mama jamaa wampige?
So alikuonyesha madharau akaanza kupigana huko venye alikuweka chini.
Sasa tulikuwa tu na wewe ulijionea, wewe ulishuhudia. Ile vita ilikuwa hapo. Mimi nilikuwa nimekuja kiroho safi. Huyu jamaa hataki kusikia. Sasa mimi ningefanyaje kama hebu assume ingekuwa wewe, mimi ndio wewe.
Ingekuwa ni mimi nimeumia hivyo, anakuja tuongee na ameonyesha madhara anaanza kupiga. Na unaenda na si unaona?
Na hiyo siku ndio tu uliumizwa.
Tunaona tu cameraman inaweza onyesha.
Ha? Hiyo siku ndio tu uliumia.
Niliumizwa. Inaonyesha vizuri. Niliumizwa pia mimi. Lakini mimi sinanga ubaya na mtu. Tumeumizwa ni kazi.
We kutoka hiyo time wewe ushaionana naye?
Nilimuona akiwa mgonjwa.
Aha.
Nimekwambia ni mgonjwa.
Sasa anadaisha nani walimpiga? Nani alimtumia hiyo watu?
Hajataja mtu. Eh? Ni sasa nimekuja kuniambia tu kuchunguza. Sasa wale watu walilipa pesa ngapi?
Na anakuambia ni nani?
By the way. Hao watu ukiona walipa pesa ngapi?
Bro, hiyo maneno maybe tuifanye uchunguzi. Juu mimi siwezi nikakwambia ukweli yake. Juu mimi hakuna kitu yenye naelewa hapo. Ama maybe akuwa anakunywa pombe zake huko anakosa. Unajua sasa ako na stress mingi juu ya huyo bibi yake. Na mimi bibi yake niliachana naye, sitaki story zake. Juu niliona atakuja kufanya tukuje kuona na huyu jamaa. Na hiyo story sitaki hata. Juu kama sasa itakuwa tukipatana tu na yeye ni furugu, na wakati tutakuja kupatana na yeye sisi wawili itakuwaje? Wakati hakutakuwa na mtu yeyote.
Itakuwa ngumu.
Itakuwaje?
Wewe uchunguzi, unajua hii uchunguzi kuna tupige uchunguzi, tukipata mtu alimpiga kuna pesa tu tunaweza lipwa. Tutalipwa do.
Huyu jamaa maybe uongee tu na yeye. Kama kuna majina yenye alisikia kitaja tajwa hapo usikie kwanza. Maybe anaweza kuwa kuna mtu mwenye alijua hapo kati wenye walikuwa anampiga. Ichunguze juu mimi sitaki hizo mambo ati nikuje tena mimi nilikuwa kwa hiyo soko. Mimi hapo hapana, mimi hapo bro si yuko. Hapana. So kama mimi anapigwa asiniletee, apigiwe kwenye anapigiwa. Mimi si yuko hapo. Yeah.
So ataja kuna majina alitaja, asema majina ilitajwa tajwa hapo.
Sasa yeye uende kama kuna majina ilitajwa, enda tu ufanye tu uchunguzi wewe tu muongee naye. Atakuja kukuelezea tu pole pole akwambie kinaga ubaya.
Na kuna nini naona kama majina ilitajwa na hao wenye walitumwa waliambiwa taja majina fulani, taja majina fulani, mwingine kuconfuse mwenye amepigwa akuja kusema ni majina fulani ilitajwa, kumbe ni wengine tofauti.
Lakini inaweza kuwa mimi anataka kuniharibia jina. Hata huyo jamaa mwenyewe anaweza paga jama. Apigwe. Isemekane ni mimi.
Jamaa yupi huyo?
Huyo tu mwenye JansJez mwenye anapigwa. Si anaweza toa nini zake aseme mimi ndiye namtumia jama apigwe. That's why mimi nakwambia wewe fanya investigation tu wewe mwenyewe. Juu mimi sitaki kitu ikuwe hata ni mimi nafanya. Juu mimi sitaki ifike ati ni police case, my friend. That's why nilikuwa nakuja huko kutafuta amani, tujuane na hii, tusikizane na huyu jamaa, hiyo story hii iishe. Sasa vile naona inaenda hapa itaelekea tu police case na mimi sitaki hapo bro.
Hiyo police case ishafika polisi. Kesi iko polisi tayari. Ako na nini? Hii ya kuchukua ni inaitwa
P3. Amechukua P3.
Ako nayo.
So inafaa tu yeye aendelee tu ajue nani wenye wanampiga. Juu mimi sio mimi. Sijui yeye anafikiria juu niko na doa nadhani mimi ndiye namtumia hao majamaa.
Lakini si unajua wewe ndio ulimkosana. Mimi sijasema ni wewe, unaona?
Sijakataa tulikosana. Na kama tulikosana mimi natafuta amani kwake na yeye hataki. Mimi nitafanya aje? Mimi nilijipeleka kwake tuongee na yeye akatoa vita. Sasa tena ndio huyo amepigwa tena. So inafaa tu ifanywe investigation tujue nani anapiga huyu jamaa. Huyu jamaa. Juu mimi si yuko hapo. Yeah.
Ni mbaya, inauma sana unajua. Na si unisaidie kujua basi. Na kama ni wewe, niambie tu. Kama ni, mbona ulimtumia watu by the way? Alikuwa amekukosea sana.
Bro,
Sana kabisa. Lakini hakufanya poa, si ndio?
unajua kama sijakataa.
Alifanya vibaya.
Mimi ile kitu iliniuma tu ni vile tu nilienda kuomba msamaha kwake akakataa.
Hukumpiga lakini.
Mimi sikumpiga.
So si wewe.
Si unaona mimi kama ingekuwa ni vita hata singekuja huko kuomba msamaha. Ningemtafutia tu huko. Ningemtafuta kabla nifike huko.
So tumalize tukisema si wewe, si ndio?
Ai, sio mimi. Maybe yeye afanye investigation. Fanya hivi, wewe fanya tu uchunguzi.
Hebu tusimame juu.
Wewe utakuja tu kunitafuta uniite uniambie vile tutafanya. Wewe tafuta tu jamaa. Umtafute tu ufanye investigation. Juu mimi hapo si yuko.
Na so ujai juu alisema simu yako iko mteja. Ulichange simu kwa nini?
Mimi nilibadilishaga.
Kwa nini?
Nilibadilisha juu ya bibi yake anakaa akinipigia simu.
Oh, so
Na nikaona tu heri nibadilishe laini niachane na bibi yake. Juu mimi by the way sikuwa najua kama anakuwa bibi yake. Mimi kwa nadhani ni kazini yake anakaa kwake. Sasa akanikuja kurealize kumbe ni bibi yake jamani, wakati alikuja kuniambia ni bibi yake ni chaku.
Ushakula.
Mimi ningefanya aje bro? So, wewe tafuta na huyu jamaa tu uone tu vile itakuwa, muongee na yeye. Uone vile itakuwa.
Itakuwa.
Tuone kama atatusaidia tujue nani wenye wanampiga juu mimi sio mimi. Kwa hiyo story mimi si yuko hapo.
Na neno la mwisho sasa unaweza mwambia ni gani?
Sasa ile kitu mimi naweza nikamwambia, juu wewe mnaongea na yeye. Unajua mimi siwezi nikampigia simu. Wewe ongea na yeye. Kama atakubali tupatane tuombane msamaha tukuje tusikizane naye itakuwa poa. Lakini mimi kwangu mimi siwezi nikamuapproach mimi peke yangu. Itakuwa tu vita. So mimi heri tu wewe tafuta tu vile utaonana na yeye. Maybe utupatane tu siku nyingine tukuje tuke tuone kama maneno tutasuluhisha. Sasa ikifika ni police case baba itakuwa poa. Juu inaweza kuwa maybe mimi naekelewa sio mimi. What if ikikuwa sio mimi?
Na tunaweza mtafuta uone kumuona kama ni mgonjwa. Penye ako mgonjwa.
Ukikubali lakini tuende na wewe. Siwezi enda peke yangu. Ukikubali tutaenda na wewe.
Ni sawa, acha tumalize kitu halafu tuende tumuone.
Haina noma. Mimi nitakubali tuende na wewe lakini solo.
Na alikuwa anasema mko na YouTube, mmeshoot vitu mingi, mbona mnakosana na nyinyi ni mandugu mnapiga kazi moja?
Sasa unajua makosa itokeaga tu na yeye.
Na sasa wewe mlikuwa mnapiga kazi pamoja halafu namkulia bibi.
Hapo ndio makosa.
YouTube yenu nini?
No, sijakataa.
Si ni inaitwaje?
Unaona JansJez Comedian.
JansJez Comedian.
Hata udem tulikuwa tuna acting na yeye. Mimi kukuja kurealize tuna act na bibi yake mimi sijaijua.
Ujejua na ushakula mali, si ndio?
Mimi nishaku. Sasa jamaa anakuja tunaanza kuzozana hapa na naambia, hey bro, unanikuliaga bibi, nikamwambia ni bibi yako. Kaniambia ni bibi yake, nikamwambia na mnakaa aje kama sister bro.
Ndio ukaona juu sasa akakosea ukatuma watu wamnyoroshe sana.
Sasa hapana, hapo kwa kutuma watu my friend, hapo mimi nakataa. Hata by the mean inaweza fika mahali niende niandikishe statement mimi kwangu bifu kama inasemekana mimi ndio nilifanya, Juu isikuwe ni mimi.
Maziwa
Juu mimi hapo hapana. Kama ametumiwa watu mwenye wamempiga sio mimi. By the way, tunaweza taka tupitie huko kwake tukimuona. Twende tuongee tusikize hiyo statement vizuri tuone vile tuta go forward.
Na hope watu wenye wana watch wanaendelea wanasikiza hiyo statement waone ni ukweli unasema ama wanaweza comment waseme kama ni ukweli unasema.
Yeah.
Najua maneno inatoka kwa mdomo, wenye wanaview wanajua wanasikiza hii ni poa, ni kweli ama.
Yeah. Yeah. Na by the way wanatuona, unajua by the way unaangaliaga vile mtu anaongea unajua huyu anatudanganya ama ni ukweli ama ni uongo.
Sasa wenyewe wanajua.
Lakini mimi kwangu by the way mimi sijatuma jamaa wapige huyo mtu. Ah.
Sawa mzee, so acha tuone tumuone.
Johncena, wacha tufanye hivi. Saa hii tu tutatoka hapa tuende mpaka kwa huyo jamaa. Twende tumsikize na wewe. Tusikie vile atatuambia. Kulingana na ile statement yeye mwenyewe atatupea, juu mimi nitakuwa na wewe utakuwa. Hapo sasa ndio tutachukua hatua tujue vile tutaenda. Mimi nitaenda kuandikisha statement yangu. Yeah. Juu mimi siwezi kubali niekelewe hata mimi napigisha mtu.
Sawa, acha tuende juu ya muda isi kuna mahali ninakimbia, tumalize mbio tuone kama anaendeleaje. Kama umekubali ni sawa.
Saa ina noma bro.
Tuende tu muombe msamaha, mwambie kama ulimkosea, mwambie pole, nilikutumia watu wakupige.
Sawa. Mimi na I'm ready kuomba msamaha, lakini hapo kwa kupigwa hapo mimi nakataa.
Umwambie.
Hapo lazima kwanza tuke juu. Maybe inaweza kuwa yeye anajua wenye wanampiga. What if ikikuwa ni deal yeye mwenyewe alipaga watu akampiga, yeye ajifanye alipigwa.
Mtu anaweza piga watu wampige kweli?
Unaweza plan. Ujifanye umepigwa. Ama yeye mwenyewe anaweza anguka na duthi na huko. Akuje alale kwa kitanda aseme alipigwa. Sasa hata akianguka na duthi aende kwa hospitali aseme hata andikishe hiyo P3. Nani atajua kama ni kuanguka ama ni kupigwa alipigwa? Huyu jamaa anakuwa, lakini wacha tuende kwake tumuone kwanza.
Sawa, acha tuende tumuone.
Hata vile tutaona vile amejeruhiwa tutajua huyu ni kupigwa ama ni kuanguka.
Sawa, so watu continue subscribing na kawaida yetu ni kama kawaida.